Huenda Kajala akaingia kwenye vita kubwa sana ama ugomvi mzito na Baba Levo kutokana na jambo ambalo Baba Levo amemfanyia Kajala leo, kiasi cha kwamba mpaka Kajala ameweza kukwazika na kunyanyua mdomo wake kumjibu. Nafahamu siku zote mtu ambaye huwa hajibugi ama mtu ambaye ananyamazaga siku akaja akakujibu, jua kwamba ni kweli umemkwaza na kitu ambacho amekisema, aidha kwa kutenda ama kwa kunena, na ndicho ambacho amekifanya Kajala. I mean, hakika hakuweza kunyamaza. Ndio mwenyewe unaelewa story ambazo zinaendelea sasa hivi huko mtandaoni zinamhusu yeye na Harmonize. Sasa Baba Levo amekuja pale kuchafua hali ya hewa kwenda kwa Kajala, lakini haitoshi, amemgusa hadi mtoto wake Kajala ambaye ni Paula. Kwa hiyo wote wameingizwa humo, huko Baba Levo akidai kwamba ati anyway, ngoja nisiseme, nisikilize vizuri sana mpaka mwisho wa habari hii ili uweze kujua je, Baba Levo amemkwaza vipi Kajala mpaka Kajala ameamua kutoa maneno mazito kweli kweli kwenda kwa Baba Levo. Na Kajala walikuwa wanafollowiana hawa watu, na ndio kitendo na ndio kilichosababisha mpaka Kajala aweze kuiona post ya Baba Levo na aweze kucomment. Huwa wanafollowiana, lakini sasa hivi Kajala hayupo kwenye page, yani hayupo pale kwenye account ya yule Baba Levo, yani huenda amemunfollow na kumblock juu. Kwa hiyo ni kiasi cha kwamba amekasirika na Kajala, licha ya kwamba amemunfollow Baba Levo, lakini hakuweza kumwacha hivi hivi, amemtolea uvivu, amemchana. Na hapo ni kutokana na maneno yenyewe ambayo Baba Levo ameandika. Unafahamu kuna maneno mengine hayavumiliki, naweza nikayavumilia mengi, lakini kuna mengine yakija unaona kama hapana, hawa watu ni kama wananipanda kichwani hivi, wananipanda kichwani. Ila Kajala alijua kabisa kama yote anaweza katokea, na ndio maana kwenye ujumbe wake ambao aliushare kuthibitisha kwamba ameachana na Harmonize, aliandika kwamba sijitiishi huruma na wala yani nastahili kuchekwa, nastahili kudharauliwa, nastahili kudhihakiwa, sababu anajua kabisa jambo ambalo alilifanya, kitendo cha kumsamehe Harmonize, kuna mioyo ya watu ani aliwakosea. Kuna baadhi ya watu ambao ni sawa tufanyeje, inabidi tukusupport, lakini jambo lilofanya hapana. Baba Levo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimshauri sana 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 Kajala kutokurudi kwa Harmonize, na alikuwa anamwambia Kajala usimsamehe, usirudi, lakini mwisho wa siku akarudi bibie, akaenda akamsamehe. Sasa leo hii Baba Levo ameandika hivi akidai kwamba eti Kajala na mtoto wake ni matapeli, yani walikuwa na mtapeli Harmonize, kwa bora tu Harmonize amewaacha kwa sababu hao mademu ni wezi, yani matapeli. Eti leo hii Kajala na Paula kazi yao tu ni kutapeli. Na maana mama anapokuwa kwenye mahusiano haya, basi mama na mtoto wanahakikisha kwamba huyu mtu ni lazima atabaki patupu. Asilimia kubwa ya pesa wanazitumia wao, ama mtoto akiwa kwenye mahusiano na mtu fulani, basi mama anahakikisha kwamba hapo yani ni pasu kwa pasu. Baba Levo kupitia peji yake aliandika hivi: hata kwenye ishu ya wale mademo mtu na mama yake, mi nasimama na Kilandage, wale mademu ni wezi au matapeli. Akamalizia na vimoji vya kucheka. Yani ni kitu ambacho sio meme, unafahamu meme ni kitu ambacho tayari imeandikwa unaipost, lakini hii ni kitu ambacho ametype mwenyewe, aka screenshot akaja akaibandika hapa ikiwa na herufi kubwa kwa maana ya msisitizo, akisema kwamba hata kwenye ishu ya wale mademu mtu na mama yake, yani hajaficha wala nini, licha ya kwamba hajawatagi, lakini Kilandage tunajua ni jina ambalo watu wamempatia Harmonize, lakini mtu na mama yake ni Kajala pamoja na Paula. Kwa anasema ya mademu ni wezi na matapeli. Kwa hiyo yeye anasimama upande wa Harmonize, yani katika hili anamshukuru hata Harmonize kwa kuweza kuachana na hawa watu, kwa sababu wangemwacha patupu. Na wengi walisema iko kitu kwamba yani Harmonize utakuja ustaajabu mbaki na soksi tu, hao watu sio wazuri. Sasa Baba Levo mara baada ya kuandika hivi, Kajala akaja akajibu hapa akamwambia, nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka ni kuongezee wengine, kenge wewe. Hapa kuna maneno mazito kidogo ameandika, sitaki kuitafsiri hii post yake, lakini jambo ambalo amelimaanisha hapa ni kwamba yani ni kama amemtusi hivi kwa maneno ambayo ni mazito. Yani Kajala hakulipenda hili, na kwa sababu kwenye caption Baba Levo alikazia pale kwa kusema kwamba Kilandage tafuta demu mwingine, wale mtu na mama yake ni matapeli wangekumaliza. Kaandika kwa herufi kubwa akamalizia kwa kucheka. Kwa anamshauri Harmonize atafute demu mwingine, asirudi tena hapo, yani asiombe msamaha kwa sababu mtu na mama yake sio watu wazuri, ni Yani wangekumaliza kabisa. Ungemaliza kwa misingi ipi? Watu wanamwambia Kajala amefuata tu pesa pale, anajua kuna pesa, hivyo mambo kibao. Wengine wanasema ni kweli, kwa sababu Kajala ukizingatia, ukimtazama kabisa hana vitu vingine ambavyo hana mambo mengine, yani uchumi, kwa tunaweza kwa habari ya uchumi, hana vitu ambavyo vinamuingizia kipato kama wengine. Ndio hivyo ambavyo Wema Sepetu hata alikuwa anasemwagwa. Licha ya kwamba kuna kipindi hapa alifungua ile duka la nguo za watoto, sasa hivi sijui ilipo wapi, maana halitangazi wala nini. Lakini Kajala hatujawahi kumuona, ukiachana na uigizaji, na uigizaji kwenyewe sio sana nowadays. Sasa anaishije? Kwa watu wanajua kwamba anategemea mwanaume, kwa sababu wengine wenye maduka tunaona wanayatangaza. Mfano Aunty Ezekiel ana ile mgahawa wake, Nandy ndo huyo kafungua baa yake juzi kati. Wengi sana wana vitega uchumi, yeye vipi? Kwa hiyo Kajala amekereka kweli kweli, amejikuta akimchana ama kumjibu Baba Levo na kumwambia nahisi wanaokupumulia hawakutoshi, unataka nikuongezee wengine kenge wewe. Baba Levo akamjibu naye Kajala akamrudishia akamwambia nipo upande wa Kilandage kwenye hili, mwende tu. Kwa hiyo yeye yani hataki masiara, amemaanisha kabisa kwamba katika hili ni sawa, sitomsupport kwa mengine, lakini katika jambo hili mimi niko upande wa Kilandage. Niko upande wa Baba Levo, I mean niko upande wa Harmonize. Kwa nyie mwende tu, yani mwende. Wengi sana walimpongeza Baba Levo na kumwambia kumbe kuna muda unakuaga na akili. Ehe, yani kama unamwambia sema wewe jamaa unaongeaga utumbo wenye pointi na kukubali. Utumbo wenye pointi ni sawa na utumbo, lakini kuna pointi ndani yake. Mwingine anasema ninachokupendea Baba Levo kwenye ukweli unasimama na ukweli. Hongera sana, hupepesi macho. Huyu mwingine akasema huwa una akili wewe, wakati mwingine na kukubali wewe. Huyu anasema wezi matapeli kabisa, halafu kanatafuta huruma kwa watu. Mwingine anasema hata kama ni wewe ulishe mama na mtoto jamani. Wewe anasema kuna muda unakuwa makini. Wewe anasema umeongea ukweli, atafute type yake. Wale wapo kimaslahi, sio mapenzi. Nakumbuka hata Rayvanny alivyokuwa kwenye mahusiano na Paula, wengi sana walikuwa wanasema Rayvanny utakoma. Na moja kati ya sababu kubwa ambayo wengi wanasema kwamba huyu binti ameachana na Rayvanny ni kwa sababu ni mtu ambaye yani yuko kipesa zaidi. Kusomeshwa alikuwa anasomeshwa. Rayvanny alibeba mzigo mzito kweli kweli katika kumsomesha Paula. Mara huku urembo yupo. Yani ni mtu ambaye anapenda kweli kweli umspoil. Sasa usipokuwa makini pesa zako zinaweza zikaisha, na mama pia naye yuko hapo hapo nyuma ya mgongo wa mtoto wake. Kwa hiyo lazima ukitoa huku na mama kule kodi ikiisha, baba kodi ya mama kule imeisha. Kwa hiyo yani kuna mambo ambayo yani unatakiwa uplay huku na huku. Wewe mwingine akasema Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Wewe anasema kweli kabisa mtu na mama yake ni magaidi, ndio maana Rayvanny alijitoa kweupe. Wewe anasema ise, kwa kweli nimekupenda kabisa, wale wezi hawawezi kufanya kazi zao, wanategemea. Wanasema kweli kabisa, alafu hata usingemzalia hata mtoto mmoja pale, bora ameshtukia mchongo, jamaa na akili sana, japokuwa ni kirandage. Kwa ndo hivyo, yani watu wengi sana wamekuja kucomment, na hilo halikuishia tu kwa Baba Levo. Peji mbalimbali zimechukua issue ile aliyoandika Baba Levo na jibu la Kajala, wamepeleka huko, wameweka kwenye vikao bana vya Instagram, watu wanajadili sasa, na wengi pia wameonyesha hali ya kukubali Baba Levo alichokizungumza kwamba kuna ukweli. Huyu anasema nipo na Baba Levo, huo ndo ukweli. Kajala na mwanae wote wanategemea wanaume, wanakera kweli, wanajidhalilisha. Huyu anasema kwa hili nasimama na Baba Levo, gonga like tunaokubaliana na Baba Levo. Wanasema wezi tena, mbona ghafla? Kwa hiyo ni kama wale watuma kwenye namba hiyo. Wanasema Makonde kaona account beki imeanza kupiga alamu, ameamua ashtuke. Mwingine akacomment akasema hamo kabakizwa nani tu. Wamesha mtapeli mtoto wa watu, wanakula bata kwa madiba. Mwanamke hana kazi wala bazi, anashinda jimu asubuhi hadi usiku. Na anasema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu hivyo yani Harmonize amekuja kushtukia yuko mtupu. Pesa sasa siliwa anatapeli kwa staili gani? Sababu sasa hivi ni kweli Kajala na mtoto wake wapo South Africa. And ndio maana wengi sana wakawa wanajiuliza hivi Paula kweli katika umri huo ndio endorsement ndio zimemfanya aweze kufungua duka kubwa kama ile. Lakini baadaye tukaona tukajuzwa kwamba Harmonize ametoa milioni 14 pale, mzigo uende ukachukuliwe duka lijae. Kwa hiyo hata Harmonize kwenye ile duka alikuwa anaongeza ongeza uzito pale. Jamani, mambo hayo. Komenti nyingi siwezi nikamaliza zote, lakini Ndio hivyo, huyu hapa alisema Kajala alirudi kimasilahi. Anasema kwamba Baba Levo yupo sahihi, hao walimtafuna Rayvanny we, walipoona wameshiba karudi kwa konde kwa kishindo. Yaani ni matapeli over Ginimbi jamani. Wanasema bora alivyoshtuka mapema, maana kaka Rajabu wangembakisha suruali tu. Mambo hayo watu hawajui mpaka sasa hivi, unajua hakijulikani ni sababu gani ambayo imewachanisha watu. Na Harmonize mara nyingi sana ni mtu wa hivyo, jambo likitokea halizungumzi kwa wakati ule ule, mpaka baadaye ndo anakuja kulisema. Na ndio maana hata historia yao ya mapenzi kuna vingi ambavyo tulikuwa hatuvifahamu ni kwa nini Harmonize yupo kwenye mahusiano na Kajala. Kumbe kuna kipindi Harmonize alishawahi kuhifadhiwa na Kajala katika kipindi cha dhiki na mateso mengi walifanya, ndo sababu iliyomfanya ampende. Kwa Kajala si kwamba hana mapenzi ya dhati, lakini unafahamu kwenye mambo kama haya uvumilivu unatakiwa uwepo. Kuna wengine wana vijitabia vya asili. Kwa huenda hiyo ndo tabia kubwa yake na nili Kajala, hatuwezi jua, lakini je, ndio sababu kubwa? Tunamsubiria Harmonize naye aweze kuzungumza au akitueleza sababu, kwa sababu kwa habari ya kuthibitisha Harmonize kuachana naye kuna show yake ambayo aliifanya Zanzibar usiku wa kuamkia leo. Nazungumzia usiku wa tarehe 10 Disemba kule Kendwa Rock City na ni Zanzibar. Alizungumza kwa habari ya kwamba yuko single. Sababu bado hajaitoa, tunaamini kwamba atakuja kuitoa sababu, ndipo tutakapojua kweli. Lakini kwa sasa maneno hakika yataendelea kuwa mengi. Baba Levo ndo hivi leo hii anakuambia kwa jambo hili, licha ya kwamba yeye ni adui wa Harmonize, amkubali hata mara moja, lakini katika hili anasema yuko upande wa Kilandage, yuko upande wa Harmonize, bora alivyo, waacha wale mademu, yani mtu na mama yake, kwa sababu ni wezi na ni matapeli. Unafikiri ni kweli Kajala na binti yake Paula ni wezi na matapeli inapokuja kwenye masuala ya mahusiano? Achilia komenti yako.